Nyingine naweza nikasema ya kustaajabisha ni kuhusiana na maajabu ya yule mgonjwa ambaye mpaka sasa madaktari hawataki kumtaja jina lake. Mgonjwa huyu amefanyiwa upasuaji katika hospitali ya taifa ya Muhimbili baada ya kufanyiwa upasuaji na kutolewa rundo la vyuma tumboni. Sasa wanasema kwamba tukio hilo la kihistoria lilitokea wiki hii ambapo mgonjwa huyo alifikishwa Muhimbili akitokea hospitali ya rufaa ya Tumbi Kibaha Pwani, kwa mujibu wa ndugu mmoja ambaye hakupenda jina lake litajwe. Wanasema kwamba vyuma mbalimbali vilivyotolewa tumboni kwa mgonjwa huyo vinaunga moja kwa moja na mambo ya kishirikina ambayo sisi hatuamini wala madaktari.
Sasa mpaka bisibisi unakuta tumboni kwa mtu.
Mimi nimeona funguo wangu nilipoteza siku nyingi.
Sikiliza.
Fungu
Wanasema ajabu namba moja, ndugu huyo alisema kuwa mgonjwa wake alikuwa akienda chooni bila shida, ambapo baada ya kutolewa vitu hivyo wengi walitarajiwa alikuwa hapati choo, jambo ambalo si la kweli. Ajabu namba mbili, kuna sauti ya mwanamke ilikuwa ikimwita mara kwa mara bila kujulikana ni nani wala kuonekana. Ndio maana wanasema wanaamini vitu vile kuwa tumboni mwake kulitokana na mambo ya kishirikina, kwa mujibu wa ndugu, lakini si madaktari wa Muhimbili.
wa nduguze. Na uzuri Zainabu, leo umefanya mazungumzo na msemaji Aminieli.
Nimezungumza na Aminieli, anasema kwamba ni kweli ni msemaji wa Muhimbili.
Ni msemaji huyo
Nilimwambia kwamba aje kuwajuza wa Tanzania kuhusiana na
wa Tanzania.
Hiyo.
Hiyo kutolewa vyuma tumboni.
hiyo kutolewa vyuma. Anasema ni jambo la kweli limetokea, na amekataa kutaja jina la mgonjwa huyo, kutaja jina la mgonjwa huyo, na vitu vilivyotolewa ni vya ajabu.
Sasa kwa hiyo kwa kifupi, kwa sisi sasa hivi sasa wewe kalogwa.
Nilisoma kwenye Sasa kutolewa bisibisi tumboni, funguo si
Mbona funguo pini, ni bora pini.
Kilichokutwa tumboni kwake, vitu vilivyokutwa tumboni kwake wanasema ni misumari,
Listi.
kila
bisibisi, nondo iliyopinda, plagi ya gari, mkufu na kanda ndefu ya kaseti.
Toba.
Vyuma vingine wanasema kwamba ni mawe, pini, funguo za vitasa vya milango ya nyumba, kasha ya risasi na kifaa cha kubania wembe kwa vinyozi, kama unaweza kuvitazama hapo.
lundo lile wasi, umeona?
Lundo.
Linatoka tumboni kwa binadamu, nondo iliyopinda ile pale, jiulize iliingiaje?
Pinda ile pale wembe.
Na afisa uhusiano mkuu wa hospitali ya taifa Aminieli
Lakini mimi nishaona maji.
Elgaish
Eligaishi anasema kwamba mgonjwa huyo mpaka sasa jina lake wanaendelea kulihifadhi na kukiri alifika hapo ilipotokea tukio hilo. Na pia kuna picha zinamuonyesha kabisa huyo Aminieli akishangaa vile vifaa.
mgonjwa. Si mchezo.
Sasa
Na wanasema kwamba ndugu zake wanasema mgonjwa huyo alikuwa akishikwa na njaa anakula, na pindi unapofika muda wa kulala analala hivi kifudifudi
analia tumbo. Sasa katika hasa kama
bila kupata maumivu yoyote.
Sasa katika hali ya kawaida,
kalogwa, mbona siona ametema ilizi humo? Mbona ametoka vuma tu?
sasa wasiwasi katika sayansi ya kawaida, unataka kuniambia vile vyuma vimefikaje mule tumboni?
Mimi nishaona kuna mtu anatafuna nyembe, nishaona mtu anatafuna misumari, nimeona. Sijakuwa ndio huyo hiyo ni unakumbuka eh?
Hiyo ni Kenya hiyo ambayo nakumbuka
Sasa huyu labda alikuwa na mchezo huo huo. Hata hapa
Asante sana wasiwasi Mwabulamu.
unaweza kukuta kuna kufuli mule ndani limekaa.
Nawashukuru sana. Na mtazamo.
Alilimung'unya.
Mwenye kama lollipop.